Mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau subscribe kupitia YouTube channel yangu hii, na unaweza kanitafuta kwa unahitaji kujifunza kuhusu utengenezaji wa chakula cha kuku, magonjwa na vitu vingine kupitia namba ya simu ambayo ni 0762956366. Hapa nataka nikuoneshe jinsi ya kuweza kutengeneza chakula cha kuku kwa kutumia pia na pumba ya mpunga. Ni pumba laini ambayo naizungumzia hapa. Hatua ya kwanza inategemeana na kiwango gani ambacho unataka kutengeneza. Lazima upime kwa kutumia ndoo hii ya lita 20, sisi tunaita wakati mwingine wanasema kama debe. Ndoo lita 20. Nataka tutengeneze mchanganyiko wa kilo 100. Hatua tuliyoanza sasa hivi ni kupima kwanza kiwango chetu cha pumba. Hii ni pumba laini ya mpunga. Kwa unahitaji kujifunza, nitafuta katika 0762956366 kwa masomo mengine uweze kuelewa zaidi kuhusu ufugaji. Hapa bado kabisa tunapima kiwango chetu cha pumba laini ya mpunga. Ni laini kabisa. Ukishika kama hivi utaona kwamba hii iko laini kabisa kama unga hivi. Mtazamaji wa Yagomba TV, cha kwanza tunaanza kuweka ndoo ya kwanza. Hapa tunatengeneza chakula cha kuku. Baada ya kuwa tumeweka pumba laini debe mbili, hatua tunaofuata kwanza ni uchaguzi wa vitu kama uchafu uliopo kama umeingia kwenye pumba yako, tunajaribu kuikagua, ni ukaguzi huo. Lakini hakikisha kwamba unapokuwa unatengenezea chakula sehemu ni pasafi na si pana shida labda ya vitu mbalimbali ambavyo inaweza kuwa ni hatari kwa ajili ya kuku. Pawe pasafi kwa sababu hichi ni chakula, wasije akapata kuku wako magonjwa. Kwa hiyo unaposafisha sehemu pawe pasafi. Kwa hiyo hapa tunafanya uchaguzi wa vitu ambavyo kama majani yaliyokauka, vitu kama kagua kama kuna chuma chuma, ni ukaguzi wa pumba yetu hapa. Hii ni pumba ya punga laini. Mtazamaji wa Yagomba TV, unaiona hii hapo ni mahindi. Hizi hapa ni pumba za mahindi, na hapa ziko debe zaidi ya mbili ambazo tumechanganya katika mchanganyiko wetu. Kwa hiyo hapo tuna pumba za laini ya mpunga, pia tuna pumba ya mahindi. Hii mahindi hapa kuna mahindi ambayo yanafaa, kuna pumba ambayo mahindi inayofaa, unaweza ukaigundua. Kuna namna ya kuweza kugundua pumba ambayo inafaa kwa ajili ya kuku wako. Sio kila pumba itafaa kwa ajili ya kuku wako, lakini kuna kila aina ya pumba ambayo tunaotumia. Zipo ambazo zinafaa, zingine hazifai kabisa. Mtazamaji wa Yagomba TV. Lakini kuna process, kuna hatua mbalimbali ambazo unatakiwa uweze kuzifuata katika pumba yako, iwe laini kwa maana ya mpunga au iwe hii ya mahindi. 0762956366 kwa unahitaji kunitafuta moja kwa moja, naweza tukaongea katika namba hiyo. Lakini hii ni pumba ya mahindi, pumba ya mpunga. Hii hapa ni chokaa na ina kazi yake katika chakula cha kuku. Na chokaa hizi zinapatikana pia madukani. Chokaa hizi zinapatikana madukani, na kwa hiyo chokaa. Kwa tunaweka chokaa yetu. Tunaweka chokaa yetu.
Hii ni chokaa ambayo tunaweka katika chakula. Chokaa ina kazi yake katika chakula. Hii hapa ni premix. Hii hapa ni premix. Na vile vile tunaweka baada ya kuwa tumeweka chokaa. Ni tofauti kidogo. Ukiangalia hivi hata muonekano wake, mtazamaji wa Yagomba TV, ni tofauti na hiyo. Kwa tunaweka pia premix. Na kwa nini tunazungushia zungushia wakati tunaweka? Kuna namna ya kuweza kujua kwa nini tunazungusha kwa kuweka, kwa kuweza kuzungushia hivi. Kwa hiyo kuna premix hapa na chokaa, mtazamaji wa Yagomba TV. Hapa tunatengeneza chakula cha kuku. Lakini humu pia kuna mchanganyiko wa vitu mbalimbali. Lakini hapa leo hii tumetengeneza chakula chetu kwa kutumia pumba ya mpunga pamoja na pumba ya mpunga pamoja na pumba ya mahindi. Ukiona humu kuna dagaa, unaona hapa dagaa nadhani unaweza kuiona humu, lakini kuna mchanganyiko wa vitu vingine mbalimbali ambavyo tumeviweka ili kusababisha chakula chetu kiweze kufaa. Kwa mfano ukiona kuna vitu vyeusi vyeusi, kuna vitu kama kuna vitu vingi sana humu. Hii hapa na kitu kingine tunakiweka. Hii ni mashudu tu ya alizeti. Kuna vitu vingine humu sijaviongea, lakini kabla ya kuweka hii alizeti kuna vitu vingi sana ambavyo tumeweza kuviweka humu. Hii hapa ni alizeti tu ambayo ina kazi yake tu kubwa sana katika utengenezaji wa chakula cha kuku. Kuna lesho ambayo ili kutengeneza chakula ambacho ni kizuri na chenye manufaa kwa wewe mfugaji, kuna lesho ambayo unatakiwa uweze kuifuata. Hiyo lesho ambayo unatakiwa kuifuata ni lazima ukifuata utatengeneza chakula ambacho ni kizuri. Mtazamaji wa Yagomba TV, tunafuata tunaweka hii. Hii hapo naona ni nyeupe, hii hapa ni chumvi. Usitumie chumvi ya mawe, tumia chumvi laini. Lakini kuna lesho yake ambayo tunayotumia. Kuna lesho, kuna kiwango cha chumvi ambacho tunaweza kutumia. Na kuna hasara yake. Kwa mfano kama ukizidisha chumvi katika nani yako, katika chakula chako cha kuku, kama utazidisha, kuna madhara yake makubwa sana unaweza kuyapata katika kuku wako. Endelea kuangalia Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Na hapa tunatengeneza chakula cha kuku kuchanganya pumba ya mpunga na laini pamoja na pumba ya mahindi. Lakini zingatia tu kwamba unapokuwa unafanya sehemu kama hivi, kisha umevaa kitu kama maski, na kuna vitu vingine vya kuzingatia wakati tunatengeneza sehemu ya kutengenezea chakula cha kuku. Hatua inayofuata ni uchanganyaji. Hatua tunafuata, tunachanganya chakula chetu ili kuweza kupata mchanganyiko mzuri. Unaweza kutumia koleo, unaweza kutumia koleo ama ni mikono, inategemea na kiwango gani ambacho unachotengeneza. Kwa watakaji kujifunza kuhusu utengenezaji wa chakula cha kuku kwa uzuri zaidi, kwa watakaopenda, lakini unaweza kutafuta katika 0762956366. Lakini hakikisha kwamba kuna baadhi ya matapeli wamekuwa wakitumia video zangu wakiweka kwenye akaunti zao, basi usiweze kusubscribe katika akaunti zao. Wewe ingia Yagomba TV na hapo unaweza kusubscribe vizuri kabisa, na au kanitafuta katika namba hiyo ambayo nimekutajia na iko kwenye screen hapo. Endelea kuangalia Yagomba TV, na hatua tunafuata ni uchanganyaji wa chakula chetu.